Yes, gichana hiyo story, on to the next one kwenye E-News kubwa kuliko mwanangu ni story kutoka kwa Salmin Swaggz, moja kati ya vijana ambao wana uwezo mkubwa sana wa kurap. Unafahamu kuhusiana na hilo eh? Yes, alikuwa anaunda kundi la OMG na kwenye E-News anasema kwamba beef kati ya Young Lunya pamoja na Conboi haiathiri muziki wake. Umeona muziki wake unaendelea kama kawaida, but kuhusu OMG shakufa. Na sio kwamba eti apate mikataba ya kusign ili kuendeleza muziki wake. No, anaona kwamba mikataba ambayo anaipata mingi inakuwa haina faida ya kuukuza muziki wake isipokuwa kuua tu, na ndio maana usikii amesign popote. Salmin Swaggz anapiga story na E-News kubwa kuliko yeah.
Ndio kusema vitu vyako sasa hivi kama vimekuwa private sana mzee wangu. Wewe hata ukitoa ngoma unapostigi mara moja uendelee nayo.
Actually kuna experience ambazo nilizipitia mwaka jana ambazo zilifanya nisiachie kazi kama kuondokewa na mzee, then nikaja nikapata mtoto mwishoni mwa mwaka, kwa hiyo ikawa ni kipindi fulani hivi cha mimi kuwa silent sana, but hopefully kila kitu kinakuja kuchange.
Juzi kati nimeona ulipost, ulishare kazi ya Kanabino. EP fulani la moto. Yeah, mwanao sana.
Yeah.
Of course naye aliprove, lakini pia last time pia tulipiga story pia na Lunya. Naye pia ilikuwa unyama, ni miongoni mwa watu pia ambao una ball naye sana. Kwa upande wako wewe umekuwa ni tofauti kwa sababu wewe unapiga nao story wote wawili. Lakini pia hao wote wawili wanaonekana kama wapo kwenye matatizo kwa sababu kila mmoja anakuwa hawaeleweki kama wanapiga story. Nikasema nikikutana na Salmin unaweza ukatuweka sawa mazingira ambayo wapo wao wawili, kwa upande wako waga inakupa shida?
Hapana, kwa sababu mimi kila mtu naelewana naye na kila mtu nafanya naye kazi. Actually kama albamu yangu inayokuja nimefanya kazi na wote wawili na tofauti, lakini sio kwa pamoja kwa sababu ya na haya mambo ya personal relationship kati ya msanii na msanii, kwa mfano Young Lunya na Conboi, mimi nadhani ni mambo yao wenyewe tu, lakini ikija kwenye kazi sidhani kama ina effect kubwa kuni affect mimi, kwa sababu mimi nafanya kazi na wote na yeah, watu wana enjoy.
As a family kwa upande wako waga uone hujawahi miss ule uwepo wa OMG kwa pamoja mkapiga story hata kuwepo kwenye ngoma moja?
Kuna ukuaji ambao umetokea recently. Unajua tunakuwa watu wazima, kila mtu anaishi kwake sasa hivi, kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo hatuwezi kuhang kama zamani ilivyokuwa, kwa sababu hata kwenye mambo yetu ambayo tunafanya kila mtu ana connection zake sasa hizi. Kwa mfano Young Lunya anaenda kwenye vitu vikubwa, mimi mwenyewe mwaka huu niko kwenye plans kubwa, na Conboi kama unavyoona juzi ameachia kazi yake. So it's a good thing. Mimi nadhani watu wafurahie tu vitu ambavyo tuna drop, kwa sababu kuna haya maisha ambayo tunaishi, kuna experiences nyingi sana tunazipitia ambazo hatuwezi kumwambia kila mtu, lakini as long as unaweza ukapata mziki ukaenjoy, I think hicho ndo kitu cha kufocus zaidi.
OMG ipo?
OMG kiukweli for now haipo.
Kwa nini iwe haipo?
Exactly, for now haipo kwa sababu tumekaa kimya muda mrefu na kila mtu ameamua kufocus kwenye mambo yake kwanza, na kama itakuja kutokea kama mtaona kazi ya OMG, kwa sababu sisi wenyewe hatujakaa chini na kudiscuss kwamba tunafanyaje, you see. Kwa hiyo so far bado kuna kimya fulani ambacho kipo, na ndio maana sisemi kama, ndio maana nimesema OMG haipo kwa sababu haisikiki. Lakini kama kazi zitarudi mtasikia OMG itakuwepo kama zamani.
Ile account ya Instagram ya OMG kale anaiendesha nani ile?
Ile account kuna mtu wetu wa social media anaiendesha.
Mtu wa OMG.
Yeah.
Huyo manake anapiga story na nyinyi wote.
OMG ni familia. Unajua OMG ni familia, na watu wengi wanasahau, wanafikiri labda ni kundi tu la mziki, lakini OMG kuna familia kubwa sana hapo nyuma, kuna maproducer, kuna fans, kuna watu ambao wanazingatia brand zetu kama wasanii, na ndo kama hivyo kuna watu ambao wana control social media accounts zetu. Kwa mfano mimi nikipost naweza nikasahau kuwatumia, lakini wao wanafuatilia kwa sababu kuna group la OMG ambalo lina watu wa namna zote. You see? Yeah, kwa hiyo ni familia ipo, lakini kwa vile haisikiki ndio maana watu wanaona kama OMG sijui imekufa au nini, lakini yeah.
Watu wanaamini kwamba wewe ndio unaweza kuwa miongoni mwa msaada pekee ambao upo. Yaani kama OMG tunaweza tukasema haipo, inakuwa ni kwa sababu pia nyinyi wenyewe mmeshinda kuelewana. Lakini mtu anaamini kwamba kwa sababu Salmini anapiga story na Con, anapiga story na Lunya, basi yeye anaweza kaa ndo msaada pekee uliobaki wa kuweza kuwaunganisha hawa wawili.
Ndio maana nikasema haya ni makubaliano kati yetu sisi watatu. Inabidi tukae pamoja na kuona kwamba hili swala tunalifanyaje, lakini so far mpaka leo hatujakaa na kila mtu ameonekana kufocus zaidi kwenye project zake. So yeah. Yaani hilo ndo swala la OMG ambalo kila siku linaulizwa, kila siku linaulizwa.
On to the next one. Mwaka huu, mwaka jana umesema ulistop kidogo. Mwaka huu tutegemee track zinaanza lini mzee wangu?
You never know, maybe wiki ijayo. Yeah.
Kuna mambo mengi tunayaandaa. Kuna michongo ya mikataba pia imetokea. Country Wizzy tumeona katoka Konde Gang. Kwenye kibongobongo mikataba sasa hivi imekuwa kama ni mchongo sana kwa sababu imeleta picha mpya, imeonekana kama Country Boy anaagwa pale Konde Gang, nini mikataba. Kwa upande wako hivi ushawahi kuwa na mkataba na mtu yote?
Kwa kweli hapana. Mimi sijawahi kupewa mkataba na mtu yoyote. Na moja kati ya hivyo vitu ni kwamba mimi unajua before sijaanza kufanya mziki nilifanya sana research. Hata ya mambo ya streaming haya nilifanya research zamani kabla sina ngoma hata moja. Kwa hiyo nikawa najua hivi vitu vinavyoendelea na contracts zote za kwenye mziki zikoje na nini. Kwa hiyo mimi sijawahi kusainiwa na mtu yoyote kwa sababu mikataba yote ambayo ilikuja haikuja na zile favors ambazo mimi nilikuwa naziona zinafaa kuwa, yani kumfavor msanii kuwa professional zaidi au kumkuza msanii kama brand na vitu kama hivyo. Yeah.
Bwana, big time mwenzangu. Huu mwaka nafikiri uwe wa heri kote.
Asante sana.
Unyama.
Sana.